أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mwezi wa Ramadhan na kuangalia mambo mbalimbali yanayohusu mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mambo yanayofungamana na saumu, hususan fadhila za mwezi wa Ramadhan na ubora wa mwezi huu, lakini mambo yale yanayotaalaka yanayofungamana na funga ambayo ni moja katika nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, buniya alislamu ala khams, ala shahada wanubuwa wazaka wassawm. Saum ni moja katika nguzo ambazo zimejengeka Uislamu. Kwa hiyo ni moja ya ibada muhimu, lakini ni moja ya ibada adhim na adimu, kwa sababu hususan saumu ya mwezi wa Ramadhan ambayo kwa mwaka tunaipata mara moja. Kwa hiyo kupata taufiki ukawa katika mwezi wa Ramadhan halafu ukakaa miezi 12 mpaka kufika mwezi mwingine, hii inahitaji taufiki ya Mungu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan kwa kweli kuufikia ni taufiki ya Mungu, kwa sababu ni ibada na ni mwezi ambao unazungukwa na miezi 11 mpaka kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia funga. Kwa hiyo tutaangalia katika darasa letu la leo, kuna nukta muhimu ambazo zinafungamana na ibada hii ya funga. Kwanza tutajifunza, tutaangalia hili neno saum. Ma maana saum? Tunaposema saum maana yake ni nini katika lugha ya Kiarabu, lakini vile vile katika sheria ya Uislamu. Arbabu lugha wanaposema saum, maanaha al-imtina au al-imsak. Maana ya saum, maana yake ni kujizuia an ayi fi'lin kana au kalaman au ay shay'in akhar. Hii ni maneno naposema nimejizuia, kwa hiyo wewe uko katika funga. Kwa hiyo inategemea sasa umejizuia na nini. Kwa hiyo neno kilugha tunaposema saum tunasema maana yake ni kujizuia, sawa kujizuia na mazungumzo, kama alivyosema Maryam ala nabiyina wa alayha salam aliposema inni nadhartu lirrahmani sauman, hakika ya mimi nimenadhiria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujizuia. Huwezi kusafiri nimejizuilia, nimenadhiria kujizuia na funga. Inni nadhartu lirrahmani sauman, mimi nimenadhiria, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujizuia. Kujizuia na nini? Anasema walan ukallima alyawma insiyan, kwamba leo sitomzungumzisha yoyote. Kwa hiyo Maryam yeye alikuwa ameweka nadhiri ya kujizuia na kuzungumza. Inni nadhartu lirrahmani sauman, neno lile lile sumu, sauman, neno lile lile. Kwa hiyo kujizuia kokote tunakuita saum. Kwa hiyo Maryam yeye aliweka nadhiri ya kujizuia na kuzungumza, na mimi naweza kusema inni nadhartu alyawma sauman walan adhhaba ila almadrasa.
Nimenadhiria kujizuia kwamba sitoenda madrasa. Kwa hiyo nitakuwa nimejizuia kutokwenda madrasa. Hii ni kilugha. Kwa hiyo tunaposema kilugha, saum ni kujizuia, imsak, al-imtina, kujizuia na jambo lolote lile ambalo utaamua kujizuia nalo. Lakini saumu kisheria ambayo ndiyo tunayoiangalia fi shariati al-islamiyya al-muqaddasa huwa an yamtani'a al-mukallafu an at-ta'ami wash-sharabi wa sa'iri al-umuri allati sayati bayanuha tafsilan insha Allah fi tamami an-nahar min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi, walakin bisharti imtisalan li amri llahi ta'ala. Hii ndio saum katika sheria ya Kiislam. Saum huwa an yamtania almukallaf, kujizuia. Mukallaf ni yule mtu ambaye ametingwa, sheria imemlazimisha, sheria imembana, tayari amefikia umri wa kutekeleza yale mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Huyu ndio mukallaf, ambaye kwa ibara nyingine kwa mwanamme ni yule mtu ambaye amefikia umri wa miaka 15, na kwa wanawake miaka 9, kwa baadhi ya hadithi miaka 12. Huyu ni mukallaf. Kwa hiyo mukallaf ni yule ambaye tayari sheria imemteza nguvu kulazimika kufanya yale mambo ya wajib. Swala kwake ni wajib, funga kwake ni wajib, na akiacha ataandikiwa dhambi na akifa ataenda kuadhibiwa. Huyu ni mukallaf, sawa ni mwanamme au mwanamke, mukallaf. Kwa hiyo ayamtania almukallaf, kujizuia mtu huyu ambaye sheria imemteza nguvu, sheria imemtawala, sheria imemtaka, imemlazimisha kujizuia na nini? Taam, kwanza kula. Jambo la pili, sharab, kunywa. Jambo la tatu, au kwa ujumla wake, mambo yote ambayo yatasababisha funga ile au saumu ile kuharibika. Mambo yote ambayo yatalazimisha somo ile, funga ile kuharibika, hii tunaita somo. Hii kisheria. Min tului alfajir, tokea ambapo jua alfajiri inapochomoza, yani kabla kuingia asubuhi, anatakiwa ajizuie kuanzia muda huo au muda wa saa 11 kamili kwa sasa tunasema hivyo, kujizuilia kuanzia muda huo na mambo yote ambayo tutayazungumza yanayomfanya mtu akiyafanya anaambiwa hayuko katika saumu. Kujizuilia na mambo hayo kuanzia muda huo mpaka muda gani? Ila ghurubi shamsi, mpaka jua linapozama. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an alipoweka tahdid ya muda anasema kulu washrabu, kulu washrabu hatta yatabayyana alaykum, hatta yatabayyana alaykum, mpaka utakapofuda fika muda ambao unawabainikieni nyinyi khaytul aswad min alkhaytil abyad min alfajri, yani unaweza kupambanua huu ni uzi mweupe, huu uzi mweusi. La, yani kule kwenye anga kule kuna weupe na weusi, mpaka ufike muda ule ukitoka una uwezo wa kupambanua khaytul abyad min alkhayt. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha muzikamilishe funga zenu mpaka muda wa usiku. Kwamba linapozama jua, jua limezama, magharibi imeisha, limeanza kuingia giza la usiku, hapa natakiwa somu yetu imefika mwisho. Kwa hiyo somu ina muda maalumu pia, sio muda wowote tu, mtu anajipangia yeye. Kwa hiyo kwanza kujizuia na kula na kunywa na yale yote ambayo yatampelekea mtu kuharibu funga yake, ambayo ni hii hayo, kusema uongo. Mtu akisema uongo somo inakuwa imeharibika. Kumzuilia uongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Inaharibu saumu. Kuiba, kuzini, kufanya tendo la ndoa, jimaa, mambo yote haya ambayo yamezuiwa kuyafanya, ukiyafanya somu yako na funga yako itakuwa imeharibika. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya somu kilugha na kisheria, na muda wake ni huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupanga, ni pale alfajiri inapoanza, lakini mwisho ni pale linapoingia giza la usiku. Ndio tunatakiwa tuwe tumekamilisha somu yetu. Kulu washrabu hatta yatabayyana alaykum khayt al-abyad min al-khayt al-aswad thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha zikamilisheni funga zenu mpaka linapoingia giza la usiku. Hapo huo ndo muda wa funga. Kwa hiyo hii ndiyo taarifu na maana ya funga ambayo tunaifunga, na hususan mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini somo hii ambayo tunaifunga, kuna somo za aina nyingi. Kuna somo ambazo ni za lazima, lakini vile vile kuna somo ambazo si za lazima. Kwa hiyo tunaposema kwamba somo zina vigawanyo vyake, kuna somo za wajib, kuna somo za haram, kuna somo ni makuruhu, lakini vile vile kuna somo za sunna. Somo za wajib ni zipi? Somo za wajib ambazo za lazima mtu anatakiwa azifunge. Kwanza, somo ya kwanza ya wajib ni shahru Ramadhani al-Mubarak, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kwa kila mtu mukallaf tulivyosema. Lakini mukallafu yupi? Si mgonjwa, funga haina madhara na yeye, ambayo tutaona katika masharti yake ambayo tutazungumza baadaye. Kwa hiyo kwanza, somo ya Ramadhani hii ni somo ya wajibu kwa kila Muislamu, mwanamme na mwanamke ambaye hana tatizo, masharti yametimia kwake, basi anatakiwa Ramadhani ni wajibu kwake. Hii ni somo ya kwanza ya wajibu. Somo ya pili ni somo ya kulipa, somo al-qadha. Kwa mfano, mimi mwezi wa Ramadhani umeingia kama huu, halafu ukanikuta ni mgonjwa na matatizo, au la umenikuta ni msafiri, kwa hiyo nimeshindwa kufunga, imenikuta na dharura ambayo yoyote ambayo itanipasa mimi nisifunge. Inatakikana dharura ile inapokwisha, baada ya Ramadhani kuisha na dharura ile kumalizika, jambo la kwanza natakiwa mimi nilipe somo ile, niifunge ile somo, kama ni siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, mwezi mzima, basi na mimi vile vile tatakiwa nifunge mwezi mzima, nilipe. Kwa hiyo hii ni somo ya wajib, somo al-qadha. Kwa hiyo mtu asije akazani kwamba amepatwa maradhi, amekuwa mgonjwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, au alikuwa na dharura yoyote. Kwa wanawake pengine amepatwa na Ramadhani imeingia hali ya kuwa pengine amejifungua, amepata mtoto, alikuwa ni mjamzito akajifungua mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hapa hatastahikie kufunga baadhi ya siku au siku zote kutokana na hali yake atakayokuwa nayo. Kwa huyu ana udhuru. Lakini vile vile mwanamke ameingia ndani ya siku zake, huyu atakuwa na udhuru, pengine hatofunga. Mwingine ameingia Ramadhan ni mgonjwa, amebakia siku ngapi? Ameumwa siku 10, siku 20, ameumwa mwezi mzima. Kwa hiyo itakapomaliza yale maradhi, anatakiwa jambo la kwanza kulipa somo. Kwa hiyo ni somo ya wajibu kwake, si mustahabu, sio sunna kulipa. Kufunga kadhaa ni lazima kwa yule mtu ambaye amepitwa na somo ya Ramadhan. Hii ni somo ya pili ya wajib ambayo anatakiwa mtu afunge. Somo ya tatu ni somo ya al-kafara, somo ya kafara. Mimi nimeweka nadhiri kwamba nitafanya kitu fulani nikipata mtoto. Hii ni nadhiri. Baadaye nikaja kushindwa kukamilisha nadhiri yangu hii. Ili kuondoa hii, natakiwa mimi wajibu wa kufunga ima siku tatu kwa mujibu wa nadhiri niliyoweka, au la Kafara, nimeenda hija, nimefanya tendo ambalo halitakikani katika matendo ya hija, natakiwa nichinje au nifanye kitu, sina uwezo. Kuna somo, adhabu ya somo natakiwa niifanye, nifunge. Kwa hiyo somo ya kafara vile vile ni wajib, ni lazima kwa ule ambaye inamstahiki kuifanya. Somo nyingine ya nne ya wajib, saum alqadai anil abi au al-um, kumlipia baba au mama ambaye ametangulia mbele ya haki. Mimi mtoto mkubwa wa kiume, baba yangu mwezi wa Ramadhani umempita kufunga kutokana na maradhi, au mama yangu Ramadhani imempita hakufunga, Mungu akachukua kiumbe roho yake baada ya Ramadhani. Mimi mtoto mkubwa natakiwa, ni wajibu kwangu, sio la mustahabu, ni lazima. Na mambo kuna watu wanayapuuzia. Mimi nikiacha, kwa sababu hii funga ilikuwa ni lazima kwa baba, ni lazima kwa mama, ule ujubu unaondoka na kuja kwangu mimi mrithi wake. Kwa hiyo mimi natakiwa nimlipie. Siwezi kulipa, kuna njia nyingi, nitamkodi mtu alipe, nitamlipa mtu pesa alafu afunge kwa niaba ya babangu au mamangu. Kwa hiyo kumlipia baba, kumlipia mama ni wajibu, ni wajibu shar'i. Baba yako, mama yako ambaye ametangulia mbele ya haki, halafu amepitwa na saum, alikuwa ni mtu mwema, ni mfungaji, wewe kama mtoto mkubwa, sheria inakutaka umlipie na uifunge saumu ile kuweza kutekeleza ule wajibu. Saumu ya tano ambayo anatakiwa mtu aifunge ni saumu almustahabu alladhi sara wajiba binadhiri au alahdi au alyamin. Hizi ni funga za sunna, lakini zinageuka kuwa ni wajibu kutokana na ahadi. Nimeweka ahadi mimi, ikitokea jambo fulani nitafunga. Jambo lile likitokea, natakiwa mimi ni wajibu kwangu kufunga. Kuweka ahadi si wajibu, lakini nitakapoweka ahadi halafu ahadi ile ikatekelezeka, mimi natakiwa nitekeleze somo au nadhiri kama tulivyosema, au kiapo, kula kiapo. Mtu ameapa kwamba mimi naapa kwamba sitofanya kitu fulani, halafu ikatokezea nikafanya kile kitu, hapa natakiwa kafara yake, nitoe kafara na kafara yake ni funga. Kwa hiyo hizi ni katika saum za wajib ambazo mtu atakiwa azifunge. Somu nyingine ya sita ya wajib, na hususan kwa wafuasi wa Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim, somu al-yawmi thalith min ayami al-i'tikaf. Kusihi kwa itikafu kwa wafuasi wa Ahlul Bait inatakiwa iwe ni katika mwezi wa Ramadhan au la, mtu anatakiwa au amefunga saum, lazimu itikafu iendane na kufunga na saum. Kwa hiyo somo ile ninakuwa ni wajibu. Ukitia nadhiri ya kukaa itikafu mwezi wa Ramadhani au la mwezi wa Rajab, nikatia nia ya kukaa itikafu siku tatu, natakiwa mimi nifunge ndani ya siku tatu zile. Inakuwa somo ile ni wajibu kwangu katika mwezi, siku zile ambazo mimi nimenuia kukaa itikafu. Na mwisho, somo ya wajib ni badala alhadi fi haji tamattu, yani mtu ambaye ameshindwa kuchinja, alienda haji, alio Mwenyezi Mungu amemruzuku ibada ya hija, akashindwa kutekeleza ile ibada ya kuchinja kule, mtu huyu anatakiwa afunge. Kwa hiyo funga hii ni wajib ambayo inakuwa ni badala ya kile kichinjwa. Insha Allah, hizi ni miongoni mwa somu za wajib ambazo mtu anatakiwa azifunge kwa namna moja au nyingine, hasbu ya matukio haya ambayo yatatokea Kwa ajili yake inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwafikisha kusimamisha ibada ya saum katika masiku haya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tuondolee kila aina ya vizuizi na tuondolee kila aina ya tabu. Aqulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.